Please sit.
Thank you.
I'm yet to look into the real issues. What are the problems? The good news is that we have some success stories from the infant mortality point of view.
Yes. Excellent.
We need to learn and adopt whatever we did right from that stand to the neonatal and maternal mortality part.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto duniani UNICEF nchini Tanzania, Bi Shalini Bahuguna, ambapo mbali na mazungumzo hayo, mwakilishi huyo amefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha. Katika maelezo yake, Rais Dr. Hussein Mwinyi ametumia fursa hiyo kwa kulipongeza na kulishukuru shirika la UNICEF kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha malengo ya shirika hilo yanafikiwa. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa serikali ya awamu ya 8 iko tayari kushirikiana na shirika hilo katika maeneo ya kipaumbele yaliyowekwa katika kuhakikisha mafanikio yanafikiwa. Pia Rais Dr. Mwinyi amemwahidi mwakilishi huyo wa UNICEF nchini kwamba changamoto zinazowakabili watoto likiwemo suala la ajira kwa watoto, ustawi wa watoto wa kiume katika sekta ya elimu, vyote hivyo vinafanyiwa kazi. Rais Dr. Hussein ameeleza kuvutiwa na mikakati pamoja na programu mbalimbali zilizowekwa na shirika hilo.
Everything you said in your speech, we can make it actually come true. Because if people are healthy, we'll be able to achieve the goals you've set out.
Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto duniani UNICEF nchini Tanzania, Bi Shalini Bahuguna, ameanza mazungumzo yake kwa kumpongeza Rais Dr. Hussein kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wananchi wa Zanzibar na kuwa rais wao, huku akiahidi kuwa shirika hilo litaendelea kumuunga mkono yeye na serikali anayoiongoza ya awamu ya 8. Ameongeza kuwa tayari shirika hilo limeshaweka mikakati pamoja na programu mbalimbali katika kuhakikisha watoto wanapata haki zao za msingi na kuondosha changamoto kadhaa zinazowakabili. Kwa upande wake, Bi Maha Damaj ambaye ni mkuu wa ofisi za UNICEF Zanzibar ameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na shirika hilo katika kuhakikisha malengo yaliyowekwa yanafikiwa kwa mashirikiano ya pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8.